Wako Watanzania wanabeza hata ujenzi wa reli inayotaka itukimbize haraka tufike na uweze kwenda hata Dar es Salaam mara tatu nne kwa siku. Wako watu walipinga ujenzi wa umeme ili tupate umeme mwingi, hawajui kwamba Serikali ya Mapinduzi imedhamiria kupeleka umeme mpaka Buhigwe kule ndani, kule Kakonko kule kijijini. Ili tupeleke kijijini, lazima tuwe na vyanzo vingi vya umeme, ikiwemo na mradi mkubwa tunaojenga. Tunataka watu waachane na kuni, watu wawashe taa za umeme badala ya koroboi, watu wapike kwenye umeme badala ya kuni. Ndio maana yake. Kwa hiyo Watanzania na wana CCM wenzangu, wakina mama, kila unayemsikia anapinga, muelimishe, mwambie miradi hii ni ya kujenga uchumi, na leo uchumi wetu unakuwa, tunatoka kwenye 7% tunataka tufike kwenye 7.2%, na tuna uhakika tutafika huko, kwa sababu miradi hii ikishakamilika tunafika huko, na tukishafika hapo HATUTABABAISHWA NA TAIFA LOLOTE. Waambieni wengine haya tunayoyasema. Na mimi nataka niseme serikali itaendelea kuwapa ushirikiano Wanatanzania wote kupitia wana CCM nyie. Na nyie nendeni muwaambie Watanzania wote kwamba serikali itaendelea kuwapa ushirikiano kwa kutekeleza miradi hii na faida yake itarudi kwetu. Kama ambavyo rais anasema, sisi hatubagui mtu hata kwa chama chake. Lakini sio tu kwa miradi ya kitaifa, hata miradi ya ndani ya Kigoma, na nyie mjue serikali imefanya nini kwenu. Chama hiki kila tunapokwenda hakuna jambo ambalo tumeacha linafanyiwa kazi. Na mawaziri kila mmoja aliyekuja hapa ameeleza kwamba hapa Kigoma tumefanya moja, tumefanya mbili, tumefanya tatu. Sikusudii kurudia, lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali hii inaendelea kuhakikisha kwa Kigoma kuwa ni mkoa wa kimkakati kwa kuboresha uchumi wake na huduma nyingine mbalimbali. Na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye leo mmekuja hapa kumpongeza, hamjapoteza muda wenu, mmekuja kufanya jambo la kweli. Nataka niwaambie kwa kuwadokeza, Mheshimiwa Waziri wa Afya alikuja hapa ameeleza vizuri, lakini mimi nataka niwaambie serikali hii haijawatupa na wala ile lugha kwamba sisi kila kitu cha mwisho si kweli. Kwenye afya hapa tumeleta fedha zaidi ya bilioni 8 zimeletwa kwenye mkoa huu kwa ajili ya ukarabati wa vituo vya afya ambavyo waziri amevieleza.